Mwanzo wa msimu walikubaliana wote kwamba wanajenga timu. Mwishoni wa msimu kila mmoja anazungumza lake. Mangungu aondoke, Mo Dewji atueleze hela za kafu zimeenda wapi, na mambo yamekuwa mengi sana. Ulikitarajia hiki ama Simba ilitakiwa waone ile slogan yao Simba nguvu moja, kwa maana ya walikubaliana mwanzo wa safari kwa wanajenga timu?
Mimi sijajua hata Simba mwisho wanakumbana nini. Mimi sijajua kwa sababu
Na wengine wanasema wachezaji walikuwa wanadai ndio maana wamefungwa.
Hela za kafu.
Mimi ninachojua kwanza, tarudi kwa hilo. Mimi ninachojua naona Simba wamekuwa very successful kwenye msimu huu. Mfano, ngoja tuzungumze taratibu kimpira kidogo. Simba ambacho kimewakosti leo, walikuwa wagumu au walichelewa kufanya changes za timu yao baada ya kuchukua ubingwa mfululizo mara 4. Katika msimu wa kwanza walivyocheza bila kuchukua ubingwa, mimi niliamini baada ya kuingia msimu wa pili walitakiwa wafanye mabadiliko. Hawakufanya mabadiliko makubwa kwenye msimu wa pili, hawakufanya mabadiliko kwenye msimu wa tatu, msimu wa nne ndio wamekwenda kubadilisha. Wakati wanabadilisha msimu huu, nataka tukumbushe kitu kimoja. Wakati Yanga wanaanza kuchukua ubingwa kwenye ule msimu wa kwanza wakiwa wameonyang'anya Simba, maana yake msimu wa pili walijiimarisha zaidi, msimu wa tatu walijiimarisha zaidi. Kwa Simba kuja kupambana na Yanga, mimi imejiimarisha vizuri kwa misimu mitatu wakiwa na timu mpya. Kwa level hii waliofikia wamefanya vizuri sana. Kwangu mimi ndio naona hivyo. Wamefanya vizuri sana, na ukumbuke wakati huo walikuwa wametoka kufungwa bao 5. Kwa hiyo unaona Yanga ubora wao waliokuwa nao na Simba namna walivyokuwa. Kwa hiyo wametoa kile kikosi kipya walichokileta hiki kimewasaidia kumaliza mechi ya mwisho ambayo ilikuwa kama wangeshinda wangeweza kuwa mabingwa. Kimewasaidia kufikia fainali ya Confederation Cup ambao wakiwa na kikosi kile kikiongozwa na watu kama kina Chama hawakuweza kuchukua ubingwa. Kumbuka star wa timu alikuwa Chama. Walikuwa wamemtoa Chama ambaye amekwenda Yanga hajawa star wa timu, si ndio? Lakini wamekuwa wanatengeneza mastaa wapya. Sasa leo Simba, sasa hivi nikikuuliza star wa Simba unaweza kumtaja. Kwa hiyo mimi sijaona Simba sababu inayowafanya wagombane, lakini nawaelewa matamanio yale ya ubingwa kwamba walifikia hatua kwamba mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa Confederation. Wakafikia hatua ya pili, mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa ligi kuu. Kwa hiyo mwisho wakajiona kama wamemaliza mikono mitupu. Lakini wao wenyewe ndio wanasema wanajenga timu ambayo ilikuwa lina ukweli. Kwa hiyo mimi sioni kwa Simba sasa hivi badala ya kuanza kusigana, basi walikuwa wanapaswa kuungana na kuanza kuangalia msimu ujao unakuja wakiwa na kikosi chao kile, baada ya kukiporomoa chote waangalie watakigawanya vipi au watakiongezea vipi nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Finish. Kwa sababu mfano nikuulize, wakianza kuzozana sasa hivi wakamtoa Mangungu sasa hivi, maana Mangungu naye amekuwa
Mangungu miaka ya Simba amefungwa mara 5, Mangungu yupo.
timu
Wamefungwa na Yanga mara 5, Mangungu yupo.
sasa Mangungu
Na misimu minne hajachukua ubingwa, maana alisema makosa yake ni yapi? Sasa mashabiki wamesema kafungwa na Yanga kwenye ahadi yake yeye binafsi aliitoa kwamba nitaifunga Yanga.
Watu wamerudia mara 5.
Lakini pia kwenye mafanikio ya timu kwenye misimu minne mfululizo amepoteza.
Nani ya Mangungu ni, unajua tumemsemea Mangungu hapo, lakini umesahau kwenye hiyo misimu mitatu pia kwa upande wa Simba mwekezaji aliyepoteza alikuwa Try Again, si ndio? Ambaye ndio alikuja akatolewa.
Ndio.
Sasa turudi kwenye yale maamuzi ya ndani ya klabu, kwa maana ya kama Simba Sports Club wana nguvu gani ya kuamua au ya kutenda mambo sawa labda na upande wa mwekezaji ambao huko alikuwa Try Again. Ni sawa kwa sawa, kwa sababu katiba ya Simba inaruhusu hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na wao pia wanapaswa kuvipima, kwa sababu unaweza ukamleta pia, niliwaambia kipindi fulani, sio Mangungu, ukamleta kiongozi mwingine, halafu kama ikawa nguvu yake inafanana ya Mangungu ndani ya klabu akashindwa kufanya lolote. Kwa hiyo inawezekana pia kuna jambo Simba wao wenyewe pia wanapaswa kulibadilisha.
Maana ni katiba.
Lakini exactly, lakini bado hawapaswi kulaumiana muda wote tu. Unajua mimi sijawahi kuamini kama kulaumiana kunaleta solution. Yaani mnaweza mkalaumiana muda wote lakini bado kusio kuna faida kubwa. Kwa hiyo mimi kwangu kwa Simba na washauri, sasa hivi ni wakati wa kutulia. Kwanza wakubali walizidiwa, wakubali wamepoteza, mwishoni wajipange kuwa na kikosi bora zaidi. Na kikosi bora zaidi ni swala la usajili. Benchi la ufundi Simba wamelipata zuri sana, kwa sababu ndio limewafanikia kuwabeba pia hadi hapa. Kama watakekuwa na benchi la ufundi mfano lile lile lililopita, mimi naamini saa zingine waongeza kumaliza nafasi ya 3 ya 4. Kwa wamekuwa na benchi la ufundi bora limewasaidia. Wamekuwa na wachezaji wapya ambao kadiri ya uwezo wao wamejaribu. Kwa sasa hivi ni kipindi cha wao kuangalia wapi panavuja wazibe ili safari iendelee.
Ndio, ngoja hali kwanza swala la bonus. Bonus kwanza hapo tuanze.
Nimesikia na mimi hivyo, lakini taarifa nilizoambiwa kwamba kwenye bonus za CAF, maana bonus za CAF zinatoka kwenye upande wa Simba Sports Club, kwa maana uongozi huku wa Mangungu, na niliambiwa kuna upande mwingine walikuwa wameshalipwa Ambao ni upande sio mwekezaji.
Hela kafu.
Kwa hiyo walikuwa wanasubiri zile za Mangungu, kwa uongozi wa Mangungu, kama mpaka wamekwenda uwanjani walikuwa wanaambia zile hela zitaingia. Taarifa niliyoipata ndio. Kwa hiyo imekuwa nasikia wachezaji hadi half time wanaangalia kama mkwanja wao umeingia hujaingia. Umeona? Kwa hiyo watu wanaamini ndio imekuwa distraction na nini, lakini inawezekana hizi ni hearsay. Inawezekana sio sawa, kwa sababu timu ikishapoteza kuna kusikia mambo mengi yanajitokeza. Lakini bado sasa haya yote hayana faida. Sasa hivi kwa Simba faida ni kukaa chini, kutumia hiyo slogan yao imesema nguvu moja, waungane kwa ajili ya kuitengeneza timu yao kwa ajili ya msimu ujao. Na ndio maana hata nimemwona kuna mtu mmoja alikuwa akiwaambia Yanga waachane mambo ya mapingamizi na kushindana sio na TFF na nini, wakae waendeleze kujenga timu yao, kwa sababu Yanga wakati wamefanikiwa nyumbani huku kimataifa walifeli, si ndio? Kwa watengeneze timu yao kwa ajili ya msimu ujao, kama watakuwa wanaendelea kufanikiwa nyumbani hivi na kimataifa wafanye vizuri hivi.
Hapo hapo umeongea kitu umenikumbusha, inasemekana klabu ya Young Africans imemwekea pingamizi rais wa TFF Wallace Karia. Umesikia sikia hii au umeona ona huko kwenye mitandao? Jembe?
Nimesikia, lakini kwangu mimi naamini ile pingamizi halina mashiko. Na nimeambia limewekwa na CEO.
Sio si ndio mtendaji wa klabu?
Hakuna, unajua watu hawasomi katiba. Pingamizi linawekwa, likiwekwa na klabu, anayekwenda kulitetea pingamizi kawaida huwa ni president wa klabu. Na anayeweza kuweka hilo pingamizi kulisimamia ni president wa klabu. Kwa maana yake hawezi akawa CEO akaweka pingamizi. Wakifanya hivyo litatupwa. Kwa mujibu wa katiba inatakiwa alitetee hilo pingamizi ni president. Kama atakwenda Engineer Hersi kulitetea tutaona, lakini sioni mimi sababu ya msingi ya Yanga kuweka hilo pingamizi, kwa sababu unajua uchaguzi wa TFF ni mchakato. Uchaguzi wa TFF sio sasa. Na ndio maana nimeona kuna wengine wamekurupuka kuingia kugombea na kuanza kulalamika tena. Yaani unajua Tanzania sina tuambie ukilalamika ndio unakuwa mtu na akili sana au unakuwa ni mtu bora au nini. Kwamba wameingia kugombea, wameingia na hapo kuanza kulalamika, lakini uchaguzi ulikuwa unajulikana sio leo. Wewe unataka kugombea, unataka kuniambia utaingia kugombea kuna urais wa TFF mwezi mmoja kabla, hauna preparation yoyote, haujui kama kuna endorsement. Mfano wewe umeshawahi kugombea huko nyuma, haujui kama kuna endorsement. Endorsement unajua zipo kwa sababu FIFA kuna endorsement, CAF kuna endorsement. Leo wewe unataka uje uoje kuna uchaguzi wa TFF. Nimemsikia na yule msemaji wa BMT. Nikasema huyu ni mgeni kwenye mpira. Na nikasema huyu ni mgeni kwa sababu ulivyomsikia alivyokuwa anaongea, anaonekana sasa zingine kama anasema labda anaongea na au anazungumzia kitu ambacho hakijui vizuri kwenye masuala ya katiba. Sababu alikuwa anazungumzia kwenye katiba ni lazima kuwe kuna nini? Kuna nini nasema ile time kwamba ni kama ni misimu miwili. Mfano kwenye katiba ya Yanga, wewe nenda kaisome, kuna sehemu inasema misimu miwili. Inasema tu rais, kwa maana mtu anaweza akagombea tena, akagombea tena, akagombea tena, ni kitu cha kawaida.
Miula ile.
Kwa hiyo unajua nikamsikia anazungumza vile, mimi nikasema huyu nafikiri atakuwa ni mgeni msemaji wa BMT au aliyemwambia azungumze hakumfanya asikilize maneno mazuri. Kwa mimi ninaamini, mimi niamini hili pingamizi la Yanga haliwezi kwenda mbali, kwa sababu ni pingamizi ambalo linaonyesha kuna kukurupuka ndani yake. Hizi nakwambia, na wakienda kwenye kamati pingamizi kwa jinsi lilivyokaa, limekaa kishikaji sana. Itapigwa chini tu, mimi naamini. Kwa hiyo limekaa kishikaji mno. Sio ile pingamizi ambalo lina hoja za msingi.
Kwa hiyo manake lilitakiwa lipelekwe kwanza na rais.
Rais anayelitetea kwenda kwenye kamati ni rais, kama atakuwa amekwenda sawa, lakini pia halina mashiko mimi naliona. Kwa sababu ukiangalia kwenye zile chakato za uchaguzi zote zimefuatwa kwa uzuri kabisa. Na kwenye endorsement hata kwenye CAF Motsepe mwenyewe leo ukiambia tunawazuia TFF uchaguzi, huyo Motsepe kapewa endorsement karibu na kila nchi, yeye mwenyewe kwanza atashangaa. Ukimwambia Infantino na yeye pia atashangaa. Kwa hiyo hebu jamani msifanye tukashangaliwa sisi. Kwa hiyo ningie kwenye mchuma nisepe.
Haya bwana.
Asante.